Bwana iwe nanyi. Ndugu zangu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu siku ya Jumapili tarehe 23 mwezi wa 12 2018. Ni Jumapili ya nne ya kipindi cha Majilio. Tunaendelea na kipindi cha Majilio, lakini kinakaribia mwisho. Nina imani umeweza kuendelea vizuri katika kipindi hiki kufanya maandalizi. Kipindi cha Majilio ambacho tunakumbuka vitu vitatu. Ujio. Majilio maana yake ni ujio. Tunapokumbuka ujio wa kwanza wa Bwana Yesu alipozaliwa zaidi ya miaka 2000 iliyopita, lakini tunasubiria ujio wa pili Yesu atakapokuja. Lakini na ujio wa tatu, namna ya tatu ni pale tunapompokea Bwana wetu Yesu Kristo katika sakramenti mbalimbali, mfano sakramenti ya Ekaristi Takatifu, katika neno lake na katika watu mbalimbali tunaokutana nao. Tuendelee na maandalizi haya tunapobakiza hizi siku chache kusherehekea sikukuu ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo. Masomo siku hii, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Mika sura ya 5 mstari wa 2 mpaka wa 4. Nikuombe, ni somo fupi, ulisome, litakutafakarisha sana. Na somo la pili ni kutoka katika waraka kwa Waebrania sura ya 10 mstari wa 5 mpaka wa 10. Na Injili ni ya Luka sura ya kwanza mstari wa 39 mpaka 45. Katika somo la kwanza, Nabii Mika ndiye mhusika mkuu. Nabii Mika aliishi Agano la Kale takriban miaka 700 kabla ya kuzaliwa Kristo. Wakati huo hali ya kiuchumi, kijamii na kisiasa miongoni mwa Waisraeli ilikuwa mbaya. Na ni kwa sababu kulikuwa na machafuko, kuna fujo, rushwa miongoni mwa watu. Viongozi hawakutekeleza wajibu wao. Makuhani hawakutekeleza wajibu wao. Mahakimu hawakutekeleza wajibu wao. Katika hali hiyo watu waliishi maisha magumu. Katika muktadha huo, katika mazingira hayo, Nabii Mika anatumwa na Mwenyezi Mungu alete ujumbe kwamba pamoja na hali hiyo kutatokea mtawala ambaye atazaliwa kutoka katika kijiji kidogo cha Bethlehemu katika familia ya Efrata, naye huyo atakuwa mfalme wa haki. Ni kweli baadaye Yesu Kristo alizaliwa katika kijiji hicho kidogo cha Bethlehemu, na hiyo ilitokea miaka takriban 700 baada ya Mika kutoa ujumbe huu. Kumbe Mika anatabiri kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo Bethlehemu. Tunajifunza nini kutokana na somo hili? Ndugu zangu, kitu muhimu tunachojifunza cha kwanza kabisa, hebu tuangalie familia zetu. Katika familia zetu kuna watoto tunawalea, kuna vijana. Lakini namna tunavyowalea inasema sana. Tukiwalea vizuri, matokeo yake yatakuwa chanya katika maisha yao. Tukiwalea vibaya, matokeo yake yatakuwa hasi katika maisha yao. Kwa sababu vijana hao hao, watoto hao hao katika familia zetu, ndio baadaye watakuwa walimu, watakuwa mahakimu, watakuwa wanasiasa, watakuwa viongozi wa dini na kadhalika. Kwa hiyo kama watalelewa vizuri, tutapata watumishi wazuri. Kama watalelewa vibaya, tutapata watumishi wabaya. Ndiyo maana katika somo hili kutoka katika Nabii Mika tunaalikwa kwamba tuwalee vizuri watoto wetu, jamii iwe nzuri, kusudi baadaye tupate viongozi wazuri, isije kawa kama kile kipindi cha Nabii Mika. Lakini kitu cha pili tunachokiona ni wajibu. Katika nchi yetu, katika jamii yetu, tunaona yapo mambo mengi yanatendeka. Inaweza ikawa rushwa pengine ipo, pengine tunaweza tukaona watu wanatumia madawa ya kulevya mfano, wengine wanafanya biashara hiyo na maovu mengi. Lakini ni kwa kiasi gani tunakemea hayo maovu katika jamii yetu? Nitatoa mfano mmoja. Huko Ujerumani miaka 1939 na kuendelea, kulikuwa na dikteta mmoja anaitwa Hitler.
Aliwaua watu wengi sana, na kundi la kwanza alianza kuwa walikuwa ni Wayahudi. Hao Wayahudi waliuawa sana, takriban milioni 6. Na kulikuwa na padre mmoja ambaye hakufanya chochote, alisema mimi sio Myahudi, yeye alikuwa ni Mjerumani. Baada ya hapo Hitler akaanza kuwaua wafanyabiashara. Yule padre akasema inihusu mimi sio mfanyabiashara. Wanasiasa pia na wenyewe wakateswa, hakusema kitu, alikaa kimya. Lakini baadaye Hitler akawageukia viongozi wa dini, na padre mwenyewe huyo akawa amekamatwa, akawekwa ndani, akawa anasubiri hukumu yake ya kifo kutekelezwa. Akiwa ndani humo gerezani, ndipo alipotafakari akasema kwamba mimi niliyaona haya mabaya yanatendeka, sikusema kitu, yametukia kwangu, watu wote wamekaa kimya. Haya maneno aliandika akiwa gerezani, anasubiri hukumu ya kifo. Ninachotaka kusema ni nini? Kama Nabii Mika alivyotekeleza wajibu wake kuambia watu kwamba atatokea mfalme anakuja, lakini akaendelea kusema kwamba viongozi watimize wajibu wao, na sisi tunao wajibu wa kutimiza wajibu wetu katika jamii. Lakini kitu kingine tukumbuke kwamba na tufahamu kwamba dunia inaharibiwa na wanaotenda maovu ni wazi, lakini zaidi dunia haiharibiwi na watendao maovu tu, bali inaharibiwa na watu wema wasiokemea maovu. Tujiulize ni kwa kiasi gani sisi tunakemea maovu kama viongozi wa dini, kama wazazi, kama wanajamii. Tuige mfano wa Mika, lakini vile vile tutoe ujumbe ulio mzuri kwa watu kufanya mabadiliko. Somo la Injili natoka Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 39 mpaka 45. Tusikilize somo hili. Mariamu aliondoka siku hizo akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda, akaingia nyumbani kwa Zakaria akamwamkia Elizabeti. Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Limenitokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Naye heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Neno la Bwana. Ndugu yangu, somo hili la Injili ni zuri na natutafakarisha tunapokaribia kuzaliwa Bwana. Hapa tunapata habari Elizabeth baada ya kupashwa ujumbe na malaika Gabrieli kwamba atamzaa Yesu, na malaika huyo akamwambia kwamba binamu yake Elizabeth tayari alishakuwa na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Anafunga safari mama Bikira Maria kwenda kwa Elizabeth nchi ya milimani. Tunaambiwa kwamba wakati huo kwa mguu ilikuwa takriban siku 4 kutoka kule Bikira Maria alikokuwa anaishi kwenda kwa ndugu yake huyo Elizabeti. Hapa tunaona moja kwa moja mapendo ya jirani. Katika mafungu ya Rozari, matendo ya furaha, tendo la pili, tunasali Bikira Maria anaenda kumtembelea Elizabeti. Tuombe mapendo ya jirani. Jirani maana yake si lazima awe mtu wa karibu, ila ni muhitaji au ni moyo wako unavyokuwa karibu na mtu mwingine, haijalishi umbali. Huo ndio ujirani. Tukae tukijua kwamba Elizabeth alikuwa mzee, alikuwa tasa, pengine alishaanza kukata tamaa. Lakini baada ya malaika kumwambia Mariamu kwamba Elizabeth na yeye tayari ana mimba ya miezi 3, Mariamu alienda kushiriki ile furaha ya Elizabeth kwamba Bwana amemtendea jambo kubwa, Bwana amemuinua, Bwana amempatia mtoto ambaye tayari ana mimba yake. Ninachotaka kusema ni hiki: katika maisha tupende kushiriki furaha za wengine badala ya kuchukia furaha za watu wengine. Watu wengine wanapopata mafanikio, mfano mtu amepandishwa cheo, amefanya kazi vizuri, ana mafanikio fulani, tushiriki furaha yake na tumpongeze. Pengine kuna watu tunakuwa kinyume na hiyo, Tunasubiri labda mtu afukuzwe kazi tushangilie, mtu biashara yake iende vibaya tunafurahi. Huo sio moyo ulio mzuri. Moyo mzuri ni wa kushiriki furaha kwa mtu mwingine anayopata. Lakini kitu kingine tunachokiona, Bikira Maria kwenda kwa ndugu yake Elizabeti. Tunaona Yesu akiwa ndani ya tumbo la mama Bikira Maria na Yohane Mbatizaji akiwa kwenye tumbo la mama Elizabeti. Wanapokutana kwa furaha hiyo, hawa watu wawili, Yesu kwanza ambaye ni Mungu na mtu ndani ya tumbo la Bikira Maria, anakutana na Yohane Mbatizaji, ambaye Yohane Mbatizaji huyo huyo alikuwa mtangulizi wa Yesu, alizaliwa kwanza, akamwandalia njia Yesu kwa kuhubiri kwamba watu watubu dhambi zao, akawabatiza, akatangaza ujio wa Yesu kabla yake na akamwandalia watu vizuri. Hiki ni kitu ambacho ni kikubwa sana. Yohane Mbatizaji ameandaa mazingira mazuri kwa Yesu. Yesu na Yohane Mbatizaji wanakutanishwa japo walikuwa bado hawajazaliwa. Ni tukio kubwa sana la kiimani. Lakini mwisho tuseme kwamba tumshukuru Mama Bikira Maria kwa unyenyekevu wake wa kusema ndiyo kwa mama wa Mkombozi. Lakini vile vile tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya Bikira Maria kwa kutuzalia Mkombozi ambaye siku chache zijazo tutasherehekea kuzaliwa kwake. Imani ya Mama Bikira Maria na ndiyo yake imetuletea wokovu. Nikutakie maandalizi mema ya siku chache zilizobaki za Krismasi. Endelea kujiandaa vizuri, Bwana Yesu anapozaliwa akukute katika hali nzuri ya kiroho. Naendelea kukumbusha, kama hujasubscribe, subscribe ili tunapoleta ujumbe huu upate moja kwa moja, lakini vile vile washirikishe wengine ujumbe huu wa Mwenyezi Mungu. Akubariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.